Hakuna namna unaweza kutolewa kwenye taabu ulio nayo au kwenye hali ambayo imekushika kama haliko neno. Neno la Mungu linapokuja, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Anasema hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mlimo na uzima. Uzima ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani. Kwa hiyo unaweza kuona neno la Mungu ndani yake lina uzima, limebeba nuru, limebeba yote katika yote. Na ndiyo maana neno la Mungu anapoliachilia kwetu, manake anakusudia kumtoa mtu kwenye hali fulani ya maisha aliyonayo. Inawezekana wewe unapitia maisha magumu katika upande labda wa kiuchumi, kwa maana ya kwamba uchumi wako hauko sawa, maana yake mahitaji yako hayatoshelezi. Kuna vitu unavihitaji katika maisha yako ya kila siku kama mahitaji ya kila siku, lakini haufikii kile kiwango ambacho unahitaji. Lakini kuna mtu mwingine pia anaweza kuwa anapitia katika matatizo labda ya kifamilia, familia haiko sawa, labda ndoa haiko sawa, au hawaelewani wao kama ndugu, au hawaelewani wao kama jamii husika mahala fulani. Na Mungu anapotaka kumsaidia mtu sasa, huwa analituma neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hulituma neno lake ili kuwasaidia watu. Kwa hiyo jioni ya leo Mungu amelituma neno lake kwa habari ya maombi na maombezi. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Ni maombi yangu jioni hii ya leo uondoke na kitu kutokea neno hili ambalo Bwana amelileta kwako na ameruhusu masikio yako yalisikie. Inawezekana umesikia tena na tena na tena, lakini leo ni siku mpya na kuna ufunuo mpya kwa ajili ya kutusaidia kupiga hatua. Hebu sema amen. Hebu nianze na hili neno maombezi. Kuna tofauti ya maombi na maombezi. Neno maombezi ni maombi ya kuombea watu wengine. Neno maombezi maana yake ni kitendo cha mtu anayeomba kwa kuwaombea watu wengine, kwa kuombea watu wengine. Hicho kitendo kinaitwa maombezi. Kuna mtu mahala fulani anahitaji msaada wako, aidha akakupigia simu au akakushirikisha jambo lake. Unapochukua hatua ya kumwombea, kumsogeza mbele za Mungu, kumpeleka mbele za uwepo wa Bwana, hicho kitendo kinaitwa maombezi. Hicho kitendo kinaitwa maombezi. Na mtu yeyote aliyeokoka, ili uonekane mbele za Mungu wewe umekuwa baada ya kuwa umeokoka, ni pale utakapoamua kuwaombea watu wengine. Hicho kitendo kuwaombea watu wengine mbele za Mungu kinaonyesha ukomavu wa mtu kiroho. Kinaonyesha huyu mtu sio mbinafsi. Kinaonyesha huyu mtu anawatanguliza wengine. Kinaonyesha huyu mtu kwamba anajua wajibu wake baada ya kuwa ameokoka, nini anachopaswa kufanya. Kwa hiyo kwa mtu aliyeokoka ni lazima uombee watu wengine. Hilo linaonyesha umekuwa kiasi gani. Hilo linaonyesha wewe ni mwelewa kiasi gani. Hilo linaonyesha kwamba wewe unamuelewa Mungu kwa kiwango gani unapoamua kuwaombea watu wengine au unapoomba kwa mtu mwingine. Na hii ni mojawapo ya sababu inayomfanya Mungu ajibu maombi yako kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Siri mojawapo, unapochukua hatua kumwombea mtu mwingine, Maana yake unatengeneza sababu mbele za Mungu za wewe kukujibu maombi yako kwa haraka, kukujibu yale yanayokutatiza kwa haraka, kukujibu yale ambayo yamekusumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo kumbe kile kitendo cha kuombea watu wengine kinatengeneza njia au wepesi au msukumo mbele za Mungu kujibu maombi yako. Ndiyo maana utaona ushakujiuliza kitu hiki kwamba kwa nini Mungu amesema ombea adui zako, mwombee adui yako. Kwa nini kuombea au kwa nini kuwapenda adui zako? Kimsingi, kabla hujamwombea mtu lazima kwanza kuwe kuna upendo baina yako na huyo mtu. Na upendo huu sio upendo wa vitu, unakuwa ni upendo wa agape, upendo wa kimungu, ambao huu upendo wa kimungu huwa hauchagui au hauna sababu kwa nini muombee huyu. Kwa sababu Mungu anajua yawezekana kuna mtu umekuwa na uadui na yeye, na huo uadui umetengenezwa katika ulimwengu wa roho, na lengo la adui ni kwamba huyu awe kikwazo cha kuto wewe kufanikiwa kwenye eneo fulani, huyu awe kikwazo cha wewe kuto kupiga hatua kwenye eneo fulani. Kwa hiyo kuna uadui unatengenezwa, kuna uadui unatengenezwa, na unajikuta wewe umeingia kwenye uadui bila kujua kwamba nyuma ya uadui huu kuna nini. Kusudi la kutengenezwa uadui huu limebeba nini? Nini haswa ambacho kiko nyuma ya huu uadui? Lakini unapoomba maana yake wewe kila kitendo cha kuomba unamruhusu Mungu au unatengeneza sababu mbele za Mungu wewe kukusaidia maeneo ambayo hujajua nini watakiwa ufanye katika mazingira kama hayo. Hebu sema amen. Hebu angalia kwa mfano kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 23. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Tumsome Samueli. Samueli alikuwa ni nabii wa taifa la Israeli ambaye Mungu amemchagua kwa ajili ya kuwaongoza watu wake Mungu. Na tunaona anachokisema hapa nabii Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23. Anasema, lakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Kwa kuacha kuwaombea ninyi. Maana yake ni nini? Samueli nabii anajua jukumu lake, kwamba jukumu lake yeye ni kuwaombea wana wa Israeli. Mungu amemweka Samueli ili awaombee wana wa Israeli. Lakini ikumbukwe hawa anayewaombea wana karakta zao, wana tabia zao, wana mawazo yao, wana utashi wao. Kuna wakati mwingine wanafanya vitu vya ovyo ambavyo havifai wao kufanya, na wakati mwingine vinamfanya nabii Samueli ajisikie kuchoka kuombea, ajisikie kwamba nitaombea hawa mpaka lini? Kila ninapoombea hakuna badiliko lolote. Kila ninapoombea leo wanabadilika, siku mbili siku tatu baadaye wanarudi kule kule, mimi siombee tena. Lakini tunaona hapa anasema kwamba sitamtenda Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea, kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyooka. Anasema lakini nitawaelimisha, kwamba nitakuwa nawaombea, lakini nitatumia njia yangu kuwaelimisha. Huyu alikuwa ni kuhani, mtumishi wa Bwana, kwamba haitoshi tu kuwaombea, lakini baada ya kuwaombea au baada ya kuwa nimewaombea, nitawaelimisha, nitawafundisha. Nitawafundisha nini cha kufanya, nitawafundisha yapi ambayo tunapaswa kuyafanya na yapi ambayo hatupaswi kuyafanya. Kwa tunamuona Samueli Yeye anasimama kwa ajili ya kuwaombea watu wengine. Lakini tunaona kwamba kumbe kama unapaswa kuwaombea watu wengine na usiombe kwa ajili ya hao watu wengine, inasema Biblia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, mtu yule atakapoona mtu mwingine anapotea na asimrejeshe au asimuonye, huyo mtu akiangamia, dhambi yake itakuwa juu yake, au damu yake itakuwa mikononi mwake. Lakini akimwelimisha au akamwambia au akachukua nafasi ya kucheza kwenye eneo lake, maana yake huyo mtu akafanya shingo yake kuwa ngumu na akaangamia, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba kumbe swala la kuombea watu wengine ni swala muhimu sana mbele za Mungu. Hebu angalia uone umuhimu ambao au uhitaji wa Mungu. Unajua Mungu naye pia ana mahitaji. Si kama ushawahi kujiuliza kama Mungu naye pia ana uhitaji. Ingawa Mungu anaweza vyote, anajua vyote, anaweza kwenda popote kwa wakati wote na saa yote aitakayo, lakini Mungu ana uhitaji. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Ezekieli ile sura ya 22 mstari wa 30 hadi 31. Mungu huwa ana uhitaji. Hebu tuangalie mojawapo kinachofunua uhitaji wa Mungu. Ingawa ni Mungu, lakini Mungu ana uhitaji. Ana uhitaji ambayo hawezi kufanya kila kitu yeye kama yeye. Ingawa anaweza. Sio kwamba hawezi kufanya, anaweza, lakini ana uhitaji na yeye pia ili akamilike kuwa katika utawala wake. Ana uhitaji ambao kuna vitu anavihitaji kwetu. Ezekieli ile sura ya 22 mstari wa 30 hadi ule mstari wa 31. Anasema hivi, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma. Hebu kama umefika hapo, nataka tusome wote kwa pamoja. Kama umefika kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Kama umefika, nataka tusome wote kwa pamoja. 2, 3. Nami nitatafuta mtu miongoni mwao. Turudie tena 2, 3. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahala palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona nani? Aha, Mungu ana uhitaji. Mpaka hili neno limeandikwa, halikuandikwa tu kwamba lijaze ukurasa. Aha. Halikuandikwa tu kwamba liwe sehemu ya maneno matakatifu ya Mungu. Aha. Limeandikwa likiwa lina maana kabisa, likiwa lina makusudi kabisa, kwamba Mungu akaangalia, Mungu akatafuta ili apate mtu ambaye atakayesimama mahala palipobomoka ili alitengeneze boma, ila hakupata mtu. Aha. Kwa hiyo nchi ilikuwa inatakiwa iokolewe. Nchi ilikuwa kwenye wakati mgumu. Nchi ilikuwa kwenye mazingira magumu. Tunaongelea hapa nchi. Alafu jiulize sasa, nchi ni nini? Nchi ni nini? Si kama ushawahi kujiuliza kwa habari ya nchi, nchi ni nini? Nchi ni ardhi. Watu wengi huwa tunajua hivyo kwamba nchi ni ardhi. Lakini ardhi hii ambayo tunaiita nchi, ili iweze kuwa hai, ili iweze kuleta matokeo kwa wakazi wanaoikaa hiyo ardhi, ili iweze kuleta faida au iweze kuleta matunda kwa hao wanaoikaa hiyo nchi, lazima tujue kama kuna kitu zaidi tu ya ardhi. Kuna kitu tu zaidi ya ardhi.
Angalia kwa mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 ule mstari wa 12. Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kuiponya nchi yao. Chochote kinachoponywa lazima tujue kwanza ni kigonjwa, kina ugonjwa, kinaumwa, kina ugonjwa ambao huo ugonjwa umeingia ndani yake, unamfanya hawezi kula vizuri, unamfanya hawezi kutimiza majukumu yake vizuri, unamfanya aweze kulazwa hata ikibidi, na wakati mwingine inabidi hata afe. Si kama unaelewa eh? Kwa sababu kuna ugonjwa ambao unaua. Maandiko yanasema kwa ugonjwa, Elisha alikuwa na ugonjwa ule uliomuua. Ina maana kuna ugonjwa unaua. Tunamuona kwenye Biblia mfalme anaitwa Hezekia alikuwa na ugonjwa. Alikuwa na ugonjwa ambao aliambiwa hatapona huo ugonjwa bali atakufa. Lakini tukamwona Hezekia akageukia ukutani. Akageukia ukutani akamwomba Mungu, na alipomwomba Mungu ule ugonjwa ambao ulisadikika kwamba hautapona na utamuua, mwisho wa siku ule ugonjwa ulimwachia na akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kwamba nchi inaugua, lazima tuende mbali zaidi, tufikiri zaidi ya pale kwamba hii nchi mpaka inaugua. Tunajua kweli na watu wote tumebaki kwenye level kwamba nchi ni ardhi, nchi ni ardhi, sawa. Lakini ardhi hii ili iweze kuleta rutuba, ili iweze kuleta uhai au iweze kutoa matunda, ina maana lazima ipumue, lazima iwe na uhai, lazima iweze kufunction. Ndiyo maana utaona kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 7, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, tunaona Mungu alichukua mavumbi ya ardhi, alichukua ardhi akaitengeneza mwanadamu. Mpaka pale alipokuwa anatengeneza mwili wa mwanadamu, kabla hajapuliza pumzi ya uhai, huyo mwanadamu alikuwa ni ardhi tu, alikuwa ni udongo tu. Bwana Yesu asifiwe. Nini kilibadilisha hali ya kutokuwa udongo akawa mtu? Ni pale alipopuliziwa pumzi ya uhai puani. Maandiko yanasema akawa nafsi hai. Akawa nafsi hai. Kwa hiyo miili ya wanadamu ni udongo uliokuwa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake tunaweza kusema nchi pia ni nafsi. Nchi pia ni nafsi. Huo ni uelewa wa hali ya juu sana, kwa sababu tarehe 5 tutakuwa na maombi kwa ajili ya kuiombea nchi. Tutakuwa na maombi kwa ajili ya kuiombea nchi, kwa sababu mojawapo ili ule mema unono wa nchi lazima uiombee nchi, kwa sababu unono huwa hautokei hewani, yani hautokei mahala pasipokuwa mahali, kuna mahala unatokea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unono kuna mahala unatokea. Maana yake utaona maandiko yanasema akawarithisha hiyo nchi. Akawarithisha hiyo nchi ili wafanikiwe katika hiyo nchi. Akawaambia, ingieni katika nchi iko mbele yenu, mfanye biashara katika hii nchi ili mfanikiwe, mpate utajiri, mpate mali. Sasa hauwezi kupata unono wa nchi kama nchi iko kinyume na wewe, kwa sababu nchi inaweza kuwa kinyume na familia fulani, nchi inaweza kuwa kinyume na taifa fulani, nchi inaweza kuwa kinyume na jamii fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya jamii haikubaliki, nchi inawakataa. Utaona kwenye maandiko Biblia inasema nchi ikawakataa. Sehemu nyingine Biblia inasema nchi ikazuilia, ikawazuilia wasile mema. Yaani mema yamezuiliwa katika nchi wasile. Kwa nini? Wanapopita pale nchi inakataa kufungua mikono yake kutoa. Inasema huyo hapana asipate. Kwa nini asipate? Kuna 1, 2, 3. Na mbaya zaidi nchi huwa ina rekodi. Ina mahala kuna rekodi ambazo za matendo yaliyotendwa aidha na wazazi, aidha na watu waliokutangulia, au aidha na watu. Kwa hiyo ardhi inapokuona inakuwa na taarifa zako, zinakuja zile taarifa, nasema huyo mtu asipewe, huyo mtu asifanikiwe, huyo mtu apite kapa, huyo mtu asifanikiwe.
Kwa hiyo tunakwenda tarehe 5 mwezi wa pili, tutakuwa na maombi ya kuiombea nchi ya Tanzania ili kwamba uweze kula mema ya nchi, ili kwamba uweze kufanikiwa. Na nikwambie, kama unafanya kazi mahala popote kwenye nchi ya Tanzania, iwe unafanya biashara, iwe unafuga, iwe umeajiriwa, iwe ni mama ntilie, iwe ni chochote unachokifanya, nchi itakuwa wazi mbele yako na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona Mungu anatafuta mtu. Ina maana hapa Mungu ana uhitaji. Alafu mbaya zaidi hakumpata mtu. Maana yake hakumpata mtu ambaye yuko tayari kuomba kwa ajili ya. Ndio maana leo hii ukiwasikiliza watu maombi yao, Mungu nipe, Mungu nibariki, Mungu nisaidie, Mungu niokoe, Mungu vya Mungu, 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 maombi yake ndio hayo. Hujawahi hata siku moja kusema leo naamua kabisa kufunga na kuomba, taka niombe kwa ajili ya mtaa wangu tu, taka niombe kwa ajili ya eneo langu hili la kibiashara tu, taka niombe kwa ajili ya watu wa mtaa huu, watu wa eneo hii hawajaokoka, halafu mimi nimekaa hapa nimeokoka, kuna wengine hawamjui Kristo kabisa, hebu niingie katika ulimwengu wa roho nianze kuomba kwa ajili yao. Na uwe na uhakika kwamba utakapoanza kufanya hivyo utaanza kumgusa mfalme wa anga la eneo hilo. Watu wengi wanasema mimi sitaki matatizo na mtu kabisa. Hiyo nakwambia kabisa, ukianza kujishughulisha na watu wengine lazima ujiandae, kwa sababu wenyewe watakuja, watakuuliza kwa nini unamfungua, kwa nini unamuombea? Ukisoma kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 11, kitabu cha Marko, hebu twende pale kwenye kitabu cha Marko nikuonyeshe. Marko sura ya 11, nikuonyeshe jambo moja. Sikutishi, lakini nakuandaa kifikra ili ujue kwamba ni eneo nyeti sana na sio wengi wanaoliweza eneo hili, na ni eneo ambalo lina baraka, maana uwe tayari kupigwa mishale. Upo? Hebu angalia Marko sura ya 11. Marko sura ya 11 mstari wa kwanza. Anasema hivi: walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni mkamlete. Mstari wa 3, na mtu akiwaambia, mbona mnamfungua, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Yesu anawaambia wanafunzi wawili, miongoni mwa wanafunzi wawili anawaambia, nendeni kwenye kijiji kile kinachotukabili, mtamkuta mwanapunda amefungwa. Mtakuta mwanapunda amefungwa. Lakini mimi namhitaji yule mwanapunda, ila amefungwa. Na kama amefungwa, ina maana ana mwenyewe, ina maana ana aliyemfunga. Hauwezi tu kwenda wewe ukakuta vitu vya mtu afu ukachukua, lazima atajitokeza mwenyewe. Na atakapotoka kujitokeza mwenyewe, maana yake atakuhoji au atakushambulia, kwa sababu atasema wewe ni mwizi, mbona unaharibu utaratibu wangu? Ndivyo ambavyo ulimwengu unauona huu uko under control, uko chini ya umateka wa shetani. Kwa hiyo kila ambaye hajaokoka, yoyote yule ambaye hajaokoka ni mali ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila ambaye hajaokoka ni mali ya shetani, awe mkubwa au mdogo, awe tajiri au maskini, awe kiongozi au mtumwa, yeyote ambaye hajaokoka ni mali ya shetani. Mtu yeyote aliyeokoka sio mali ya shetani.
Na hilo unatakiwa lianze kuingia ndani yako, ujione wewe sio mali ya shetani. Kwa nini sio mali ya shetani? Kwa sababu umeokoka, kwa sababu una Mungu ndani yako, kwa sababu DNA yako wewe ni ya Mungu wa mbinguni, kwa sababu umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Maana yake nini? Wewe ni mali ya Mungu. Unapotembea wewe ni mali ya Mungu, unapofanya biashara wewe ni mali ya Mungu, na hata unapoenda kwenye ofisi mpya lazima ujitambulishe hapo kwenye huo ulimwengu wa roho, kwenye eneo hilo jitambulishe kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Maana yake wewe sio mtu tu wa kawaida, lakini mali ya Mungu imekuja, ana makusudi maalum kwenye eneo hili. Kwa hiyo kila mtu ambaye hajaokoka ni mali ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana kwa wale ambao ulikuwa hujui, unapochukua hatua ya kumsaidia mtu sio jambo jepesi kumsaidia mtu, kwa sababu kuna wengine wamefungwa kabisa wasifanikiwe. Yaani kuzimu imeapa, wachawi wamekaa vikao wakaapa, ukoo wa fulani usifanikiwe, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa mwisho wasifanikiwe. Sasa wewe unapojitokea msamaria mwema ukasema acha nisaidie hii familia, ingawa unachukua watu wanapeleke shule, ingawa unachukua watu niwasaidie kwenye eneo fulani, wape kazi, utashangaa mambo yanaanza kuibuka. Kama ni kazini, mambo yanaharibika. Unaona kwenye familia, jamii inakukataa. Kwa nini? Unaanza kutafuta nani? Unaanza kutafuta, nimelogwa. Haujalogwa, haujalogwa, lakini umejaribu kumsaidia mtu ambaye kuna mahala tayari hatakiwi kuweza kusaidiwa. Anatakiwa akae. Kama ni mgonjwa aendelee kuwa mgonjwa, kama ni maskini aendelee kuwa maskini, kama ni ombaomba aendelee kuwa ombaomba, kama hajaolewa aendelee kubaki hajaolewa, kama ndoa inamsumbua aendelee kubaki pale, kama kuna mateso abaki pale. Maanake asisogee mtu yeyote ambaye atamjaribu kuweza kumsaidia. Unapotokeza manake unanunua kesi. Na ndiyo maana watumishi wa Mungu sisi huwa tunanunua kesi. Tunaweza kununua kesi. Hebu kwanza, una washirika la muda ambao wameteswa na adui zaidi ya 10. Maana yake unanunua kesi ya watu 10. Maana yake hiyo kesi uliyoinunua, maana yake utapigwa kushoto na kulia. Lakini kwa sababu tunaye mfalme wa wafalme, maana yake kesi hiyo inakuwa sio ya kwetu, bali inakuwa ya Bwana. Nami nakwambia usiogope mabaya yatakapokuja, kwa sababu umemsaidia mtu. Maana yake kesi unampelekea Bwana, alafu Bwana anakusaidia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Angalia kwa mfano, nikupe mifano kadha wa kadha unapomsaidia mtu. Yona alitumwa na Mungu aende Ninawi, akaamua kwenda Tarshishi, akapanda kwenye melikebu, wakaanza kusafiri. Ghafla wakiwa katikati ya bahari, dhoruba ikatokea, upepo ukatokea. Upepo huu uliokuwa umetokea sio kwamba ni upepo umetokea kwa sababu bahari imechafuka. Sio kwa sababu ya hali ya hewa imekuwa mbaya baharini. Sio kwa sababu yoyote. Lakini Mungu ameleta upepo. Kwa nini Mungu ameleta upepo? Ndani ya chombo kuna mtu ambaye hatakiwi kwenda wapi? Ninawi. Lakini kuna watu wamembeba wanampeleka Ninawi. Lakini Mungu hataki huyo mtu aende Ninawi. Vile vile hata shetani, kuna baadhi ya watu wako ndani ya kanisa, Mungu wa shetani, Mungu wa dunia asingependa huyu mtu aone amefanikiwa, asingependa huyu mtu apone, asingependa huyu mtu afanikiwe. Kwa hiyo ana uwezo wa kuleta upepo. Sasa jiulize, anahitaji upepo wakati Yesu yupo? Wakati mwingine tunajiuliza, mbona kama nimeokoka, ina maana hapa, ina maana mimi basi sijaokoka basi. Au inawezekana hapa basi hapana Mungu vizuri. Mbona upepo kama kweli ni Mungu ameleta upepo, mbona shetani ameleta majaribu? Yesu akawachukua wanafunzi akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Maandiko yasema wakamchukua kwenye chombo vile vile alivyo, alafu wakaanza kupanda kwenye mashua, wakaanza kwenda, wakaanza kwenda. Walipofika katikati ya ziwa, upepo ukabadilika, dhuruba ikatokea, bahari ikachafuka, maji yakaanza kuingia ndani ya chombo. Maandiko yasema Petro akachukua chombo cha kutolea maji, akatoa maji. Lakini ukumbuke wana Yesu Alafu ukumbuke kwamba safari ya kwenda ng'ambo haijaanzwa na Petro, haijaanzwa na Marko, sio wazo la Yohana, lilikuwa ni wazo la Yesu mwenyewe. Ndiye aliyewafuata akamwambia, na twende mpaka ng'ambo, tuvuke kwenda ng'ambo. Lakini dhuruba imetokea, maana yake shetani ameleta upinzani, kwa sababu kule ng'ambo wanakokwenda kuna jambo la kufanya. Kwa hiyo msafara unazuiliwa. Nataka niseme hivi, unapoona unakwenda ng'ambo na kuna dhuruba imetokea, basi uwe na uhakika adui analeta upepo ili kuzuia msafara. Lakini kama una Yesu usiogope, maana yeye atakutetea, maana yeye atakusaidia na ataituliza dhuruba. Nami niko hapa leo kuituliza kila dhuruba ya biashara yako, kila dhuruba ya kazi yako, kila dhuruba unaopitia leo naamuru itulie kwa jina la Yesu. Hebu sema tulia. Hebu sema tulia. Lazima ujifunze ujasiri wakati mwingine. Usikae tu ukaanza, jamani, itakuwaje kama nimeokoka kweli, mbona mabaya yamenipata? Sikiliza, hata waliookoka wanakutwa na majaribu, wanakutwa na mabaya. Wanafunzi mitume 12 walikuwa na Yesu ndani ya chombo, yaani Yesu yuko ndani ya chombo na dhoruba ikaja. Unaweza kuwa na Yesu ndani na dhoruba ikaja, usiogope. Dhoruba itakapokuja inakuja kutikisa imani yako. Waonyeshe kwamba imani yako ni thabiti, waonyeshe kwamba wewe hujajaribu, umeamua kwenda moja kwa moja na hauwezi kurudi nyuma kwa sababu ya dhuruba. Na muamshe Yesu, akiamka atakutetea kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu jioni ya leo, Yesu akutetee. Ni maombi yangu jioni ya leo, Yesu atengeneze njia yako. Ni maombi yangu jioni ya leo, Yesu apasawazishe palipopaluzwa. Ni maombi yangu jioni ya leo, Yesu awaponde ponde wa Moabu waliokaa mbele yako, avunje pembe za Moabu, na kila pembe iliyotengenezwa ikatukuka leo na ikata kwa jina la Yesu. Pembe ya magonjwa, pembe ya balaa, pembe ya mateso, hebu sema kila pembe iliyotukuka juu ya maisha yangu, sema leo naivunja kwa damu ya Yesu. Sema naivunja kila pembe ya Moabu. Sema nawapiga wana wa ghasia. Sema kila aliyeleta ghasia kwenye biashara, kwenye kazi, kwa watoto, kwenye familia, sema natuliza ghasia kwa jina la Yesu. Sema kila upepo uliovuma katika chombo cha biashara, sema kila upepo uliovuma katika maisha yangu, sema tufani kuanzia leo na kuamuru, ewe upepo nyamaza kwa jina la Yesu. Iambie dhuruba itulie kwa jina la Yesu. Iambie magonjwa yatoweke kwa jina la Yesu. Yawezekana hapo ulipo unasikia hali fulani kwenye mwili wako, nataka nikwambie una uwezo wa kuisemesha hali uliyoisikia, iwe ni hali ya umaskini, iwe ni hali ya kuonewa, iwe ni hali ya kuto kuona raha. Unaweza kuisemesha ukaamua kusimama ukasema kwa dakika 3, na amuru kuanzia sasa, dhuruba yoyote, upepo wowote, hali yoyote iwe imetumwa kwa lengo lolote, kwa njia yoyote, leo nakusimamisha kwa jina la Yesu. Unageuka kuwa traffic kwenye ulimwengu wa roho, unasimamisha leo, nasimamisha dhuruba hiyo, nasimamisha magonjwa hayo, nasimamisha mateso hayo. Aliyesimama mbele yako na amuru atoweke ili uende mbele kwa jina la Yesu. Aliyeweka ukuta mbele yako na amuru uanguke ili uende mbele kwa jina la Yesu. Joshua wakati anakwenda Yeriko akakutana na mwanaume mmoja amekaa mbele yake, na akatoa upanga wake akamwambia, niambie, je, uko upande wetu au kinyume chetu? Akasema, Bwana, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana. Hapo ndiyo pona yake. Leo na amuru yeyote aliyekukabili mbele yako ili kukuzuia usiende safari yako, kuzuia biashara yako, kuzuia huduma yako, kuzuia watoto wako, kuzuia masomo yako, kuzuia kila uendapo, hebu sema na kukausha. Lazima umkaushe. Kuna wakati mwingine kuna mambo hayaeleweki, unakuwa kama kichaa hivi, unaona jamaa itakuwaje hasa, biashara zimeshaharibika zote, itakuwaje, nitalisha nini watoto? Niwaambie hivi, huo ni upepo. Ni upepo umevuma kwenye chombo ambacho unasafiria ili uaibike. Nasema hautaibika kwa jina la Yesu. Ukiwa na Yesu hauaibiki. Maandiko yanasema kila waliomkimbilia Mungu wa Yakobo hawakuaibika. Na kama kweli unamtumaini Mungu, nataka nikutangazia hautaibika. Nasema kama unamwamini Jehova Mungu wa kweli ninayemwabudu, nasema hautaaibika kabisa, hautafilisika kabisa, hautakosa chakula cha watoto kabisa, hautakosa fedha ya ada ya Watoto shule kabisa, hautakosa kodi ya nyumba kabisa, hautakosa matibabu kabisa. Leo nakutamkia kuanzia sasa, hautakosa chochote unachotafuta. Na mtu mmoja piga kelele, sema imekuwa kwangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa jaribu kuona hayo sasa, kwamba kumbe una uwezo kabisa unapoamua kugusa kusaidia vitu, unaweza kujikuta mambo yanatokeza. Kwa tunaona kwenye kitabu cha Marko, Yesu anawaambia mkimfungua mtu akiwauliza mbona mnamfungua, it means kwamba amefungwa na mtu. Unapoanza kufungua, mwenye mali yake atatokeza, atakuuliza. Na Yesu akawapa majibu ya kusema, akasema hivi, mwambieni Yesu ana haja naye, amtumie, alafu atamrudisha. Hiyo ilikuwa ni hekima ya Yesu, kwa sababu alikuwa anajua huwezi kupambana naye yule, kwa sababu ana uhalali na yeye. Lakini mwambieni Yesu amenituma, manake Yesu ana mamlaka juu ya yeye aliyemfunga. Leo nakutamkia, iko mamlaka iliyo kuu juu ya wote wanaoshikilia maisha yako, maisha ya watoto wako, ndoa yako, mke wako. Nasema yuko aliye juu ya yote kwa jina la Yesu. Ndio maana tunasema kwa jina la Yesu. Hivi ushakusikia, kwa waza, kwa nini lazima tuseme kwa jina la Yesu? Manake nini? Hatufanyi kwa akili zetu, lakini kuna mamlaka iko nyuma yetu. Unamwona trafiki anaposimama barabarani, aidha kwa ajili ya ukaguzi wa magari yanayopita hiyo njia, au kwa ajili ya kuwakamata watu wenye makosa. Unaweza kumkuta trafiki wa kawaida tu, wa kawaida tu, wa kawaida tu. Inawezekana ameishia form 4. Inawezekana ameendesha gari, anaweza kuwa na elimu kubwa na ana utajiri wa kutosha, na wakati mwingine kuwa labda na walinzi wake, lakini trafiki yeye utamwona ananyanyua tu mkono wake juu hivi tu, alafu anaelekeza. Alafu unashangaa mtu alikuwa na spidi labda 120 anazipangua, ya kwanza atoa gia ya kwanza, ya pili, mpaka inakuwa kawaida, alafu anaingiza pembeni gari. Alafu trafiki anasogea, anamwambia naomba leseni. Alafu trafiki yenyewe kadoka doka anapita pita tu kanakuwa naomba leseni. Unaanza mzee mzee, wewe mwenyewe utaanza kusema mzee. Hata hastahili wakati mwingine kuitwa mzee, lakini nyuma yake nini kinachomlinda? Ana serikali. Yaani kuna serikali iko nyuma yake ndio imemtuma. Sasa mgonge sasa, au mpige sasa, au mfanyie dhihaka sasa. Yeye anachofanya na hepa tu, alafu anakupisha, unapambana na serikali. Kwa hiyo ukienda mahakamani hauendi kwa sababu umeshtakiwa na haka jamaa ka polisi, kanaweza kuwa ni kama konde fulani na hata familia yake haiwezi, lakini kesi inafunguliwa kwamba unashtakiwa na jamhuri. Umeelewa? Maana yake ni nini? Kuna mamlaka ambayo imemtuma afanye kazi. Ndivyo ilivyo mimi na wewe tuliokoka. Kuna mamlaka, hatufanye kwa mamlaka yetu. Kuna mamlaka iliyo nyuma imetutuma, na ndio maana usiogope unapofanya yasiyostahili, manake unaidhalilisha mamlaka iliyokutuma, manake unaiondolea hadhi, unaiondolea heshima mamlaka, unaifanya mamlaka iliyokutuma ni duni wakati sio duni. Ndiyo maana Yesu anawaambia atakapowauliza ninyi kazi yenu ni kufungua, ila akiwauliza mwambieni Bwana ana haja naye. Maanake tumetumwa na Bwana. Kwa hiyo kama wataka kuzungumza, kazungumza na yule Bwana, ila ametuambia hivi tumfungue, anataka amtumie, na baada ya kumtumia atamrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote unachofanya, unapoanza kuombea wengine, maana yake huyo unayemwombea lazima uwe na uhakika amefungwa. Sasa Yesu Mungu anasema akatafuta mtu. Nirudie tena kusoma ile Ezekieli sura ya 22. Nirudie tena kusoma Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30 na 31.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Mungu anatafuta mtu miongoni mwa watu ambao walikuwa wamejiona wao wanaweza au wao wako tayari, lakini hakuna alitokeza hata mmoja. Kila mmoja alikuwa yuko busy na shughuli zake, alikuwa hayuko tayari kuanza kuliombea taifa, kwa sababu unapoliombea taifa, sikiliza nikwambie jambo moja, tutakapoanza kuomba kwa ajili ya taifa, unapoligusa taifa, kwa mfano, kila taifa lolote unaloliona linapoanza, kuna namna lilivyoanza. Unapoliombea taifa, maana yake unagusa ile misingi ya tangu awali. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba utakapoanza kuomba na hujajua nini ambacho watakiwa kufanya, kuna vitu vitajitokeza kukufuata ili kukutisha, kukuogopesha, ili ushindwe. Lakini Mungu anatafuta mtu, anatafuta mtu atakayesimama mahala palipobomoka kwa ajili ya nchi ili alijenge boma. Anatafuta mtu atakayesimama kwa ajili ya nchi, amue kuishika nchi, amwambie Baba, naileta nchi ya Tanzania katika mikono yako. Nchi hii kabla hakuna mkazi yote aliyekaa, wewe uliijua kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, na ulikuwa umekusudia baada ya kipindi fulani litokee, atokee mtu kama mimi. Ninaomba Bwana, kila kilichoshikilia nchi hii kikaharibike. Unapoomba hivyo, kuna watu wanaanza kusikia, nani naomba anatusumbua, wazee wazima tumekaa tumetulia hapa, nani huyo, nani huyo? Anasema ni mtu mara fulani. Anasema okay, sawa. Sasa basi, hebu kimbieni, anafanya kazi wapi? Anafanya kazi wizara ya mambo ya ndani. Okay, nendeni kule mwachisheni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapokuja actually anakuja kukutisha, lakini Mungu hawezi kuruhusu, hawezi kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye na ukaharibikiwa. Hicho kitu hakiwezekani. Angalia kwa mfano Danieli. Danieli alikuwa anaomba kwa ajili ya taifa la Babeli. Unajiuliza kwa nini anaiombea Babeli? Kwani Babeli ndio Waisraeli? Yeremia anasema hivi, itakieni amani ile nchi. Nchi gani? Sio Yerusalemu. Ile nchi ambao wamechukuliwa mateka. Anawaambia itakieni amani, maana katika amani yao itakuwa ndiyo amani yenu. Katika kufanikiwa kwao ndiko kufanikiwa kwenu. Lakini haikuwa Yerusalemu, ilikuwa ni nchi ya utumwa. Wakati ambapo nabii Yeremia ameinuka, alikuwa anaongea na wana wa Israeli waliochukuliwa mateka, wako utumwani Babeli. Na wakatokea watu hapo katikati wakawaambia hivi, mnajua, pambaneni, hangaikeni, manabii wa uongo wapo wa namna hiyo, ombeni mrudi kwenye nchi yenu. Lakini Mungu alikuwa ashamwambia Yeremia watakaa miaka 70, na baada ya hiyo miaka 70 ndio watarudi. Sasa Mungu akisema huwa amesema. Kwa hiyo unapopambana urudi wakati miaka 70 haijaisha, unapoteza muda. Maombi unayoomba yanakuwa hayana maana. Baadaye Mungu anamwambia Yeremia, waambie hivi, wanapotoshwa, waambieni waitakie amani. Maombi yao wao waitakie tu amani ile nchi wanaoikaa, kwa sababu katika amani ya ile nchi ndivyo watakavyokuwa na amani. Katika kufanikiwa kwa ile nchi ndivyo watafanikiwa. Lakini wasianze kuomba kushindana ili kutoka kwenye ile nchi, kwa sababu hawezi kutoka leo wala kesho mpaka miaka 70 itimie. Na Mungu sio mtu atasema uongo. Na ndio maana swala la kuomba, usiombe tu. Kama kuna hali unapitia, lazima ujue mambo mawili. Hiyo hali ni Mungu amesababisha uingie, au shetani au wachawi au watu wenye hila ndio wanasababisha uingie, alafu ndio uombe. Usiombe tu, kwa sababu na siku zote kila mtu asingependa kukaa katika hali ngumu. Na unapokuwa hujui nini ambacho watakiwa uombe, unajikuta unapoteza muda wako, halafu majibu hupati yale ambayo ungetegemea uyapate. Kwa hiyo watakiwa ujue tu jambo moja, kwa nini niko hapa? Kwa nini nimekuwa hapa? Mungu atakwambia ni kwa sababu ya dhambi, tubu. Ukitengeneza na mimi mambo yakiisha unatoka. Hujatengeneza na mimi ukapiga mashetani na wachawi hutoki, ingawa umeomba. Kwa hiyo lazima uweze kujua vitu vya namna hiyo katika kuomba. Hebu sema amen. Sasa kimsingi zipo faida za maombi ya kuombea watu wengine. Kuna faida. Kila chochote ambacho unakifanya kina faida na hasara zake. Faida ya maombi ya kuombea watu wengine. Namba moja, yanaimarisha kanisa katika misingi ya umoja na upendo. Yanaimarisha kanisa katika misingi ya umoja na upendo. Umoja ni msingi wa jambo lolote. Ili liweze kuwa strong, lazima kuwe kuna umoja. Sehemu yoyote ambayo haina umoja, hakuna mafanikio. Ndiyo maana utaona kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, watu wa Shinari wakaiona nchi tambalale, wakasema haya, tuiendee ile nchi tukakae mule. Na wakasema kwa kupatana, tujenge mnara ufike mpaka mbinguni. Maandiko yasema walikuwa na usemi mmoja na lugha moja, wote wakajenga kwa pamoja. Kitu gani ambacho kiliwasaidia kujenga? Ni kwa sababu ya umoja. Walikuwa na nia mamoja, wana mawazo mamoja, wana mwelekeo mmoja, na walikuwa na nia moja, na walikuwa wanajenga kwa jina moja. Kwa hiyo umoja unafanya mambo yajengeke. Kwa nini leo hii mwili wa Kristo umeparanganyika? Hakuna umoja. Kwa nini leo hii kanisa limekuwa dhaifu? Hakuna umoja. Mahala popote ambapo hapana umoja panakuwa na udhaifu. Udhaifu huo unapatikana sehemu ambayo hakuna umoja. Hata mke na mume wanapokuwa hawana umoja wanakuwa dhaifu, hawawezi kwenda, hawawezi kufanikiwa, kwa sababu huyu anaenda anajenga upande wake na huyu anajenga upande wake, na matokeo yake shetani anaingia kwenye hiyo familia, anavuruga watoto, anavuruga familia. Kwa nini? Kwa sababu baba na mama kila mmoja yuko mlengo wa kwake, hakuna umoja. Familia isiyo na umoja hamwezi kuivisha kitu. Familia isiyo na umoja, likitokea tatizo haliwezi kupata ufumbuzi, kwa sababu kila mmoja atageukia upande wake. Na logo wewe unayechukiwa upate tatizo, kila mmoja anakuwa upande wake, atasema okay, atajua mwenyewe, hata hilo hilo atalibeba mwenyewe. Alafu sasa iwe wewe yani kuna kakosa umekafanya, wanasema hapo hapo. Kwa nini hakuna umoja? Kwa hiyo faida mojawapo ya maombi ya kuombea watu wengine, namba moja, yanaimarisha kanisa katika msingi wa umoja na upendo. Umoja huo unaleta mshikamano. Umoja huo unaleta upendo. Sehemu yoyote kuna upendo, kuna umoja. Asikudanganya mtu asema nakupenda alafu hamshei. Huo ni uongo. Anakupenda, ila kuna vitu hamwezi kushirikiana. Kuna vitu hamko pamoja. Sema hamna, tupendane tu, lakini kila mmoja aende upande wake. Hamna hapo, hakuna. Ni neno tu upendo, lakini halina vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kanisa liimarike, msingi Katika msingi lazima uwepo umoja na upendo. Kile kitendo cha kumwombea mwenzako ukaanza kumuinua mbele za Bwana kinaonyesha wewe una nia mamoja na huyo mtu, lakini pia kinaonyesha upendo juu ya huyo mtu. Usingependa huyo mtu aharibikiwe, usingependa huyo mtu maisha yake yaharibike, na ndio maana chukua nafasi ya kumwombea. Usingeponda uone aibu imempata. Ndio maana utasikia utamwona mtu anaomba kwa mzigo, anaomba kwa kulia, kwa sababu asingependa. Ndio maana Yesu utaona kuna mahala asingependa kuona Yerusalemu kwa sababu anapenda, alikuwa analia, akaiona Yerusalemu akaanza kuilia Yerusalemu, akasema laiti mngalijua yawapasayo amani, lakini amefichwa machoni penu msiyaone. Lakini analia, anamwaga machozi akiwa anaomba, anaiombea Yerusalemu, anawaombea watu wake, anamwaga machozi. Lakini shida ni kwamba yamefichwa kwenye macho yao, hawawezi kuona kwa wakati huo, hawaoni hatari ya kesho. Leo unaweza kuona ni amani. Ndiyo maana mtu utamkuta kwa sababu leo anajiona na kila kitu, anajiweza kwa kila kitu, asema mimi siwezi kuwa karibu na mtu yeyote, mimi nina mambo yangu, nina maisha yangu. Unaongea hivyo kwa sababu halijakukuta. Siku likikukuta, wewe unayesema hutaki kujishughulisha na mtu mwingine, utahitaji mtu akusaidie. Na wakati mwingine yule ambaye unamhitaji akusaidie ndio una ugomvi naye, na ndiye ambaye anaweza kukuvusha kwenye hilo eneo. Kwa hiyo wakati mwingine, kwa sababu hujajua kesho, Israeli walikuwa hawajui kesho yao. Ndiyo maana Yesu anawaambia, lakini wako busy kwa sababu macho yamefumbwa, hawaoni kesho. Wanaona leo wana amani, wanaona leo mambo yako sawa, wanaona leo kila kitu kiko okay, lakini hawajajua kesho. Anawaambia laiti mngelijua yatakayowapata siku za usoni, lakini yamefichwa machoni penu. Watatokea adui, watawajengea boma juu ya boma na kuwahusuru watoto wenu. Ile yamefichwa. Yesu anaona kile cha kesho. Yesu anaona kile cha baadaye, haangalii leo. Leo inawezekana kila kitu kiko okay, una kazi sawa, una watoto wazuri sawa, una mume mzuri sawa, una marafiki wazuri sawa, unajitosheleza sawa, una nyumba sawa. Na nikwambie hivi, angalia kesho kwamba kuna mtu ambaye kama wewe alikuwa na kila kitu, alikuwa na watoto, alikuwa na ngamia, alikuwa na punda, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kila kitu, lakini siku moja aliamka ng'ombe hawapo, aliamka punda hawapo, aliamka farasi hawapo, aliamka watoto hawapo, amebaki yeye na mkewe, anaitwa Ayubu, na hakutenda dhambi. Ayubu hakutenda dhambi mahala popote, lakini anaamka asubuhi siku moja tu, mambo yamechacha, kila eneo akigusa haliwezekani, hili haliwezekani, hili haliwezekani. Akakaa kwenye kona moja na mkewe. Sasa mbaya zaidi, wakati mwingine unaweza kukaa na mtu ambaye anakufariji kwa sababu hajajua pigo linalofuata mpigo la namna gani. Kesho yake Ayubu ana upele mwili mzima, mkewe akamwambia, sikiliza mume wangu, kufuru ufe, mimi siwezi kulea mtu mwenye vidonda. Si ndio maana yake? Maana yake sitaki mimi kwanza kuuguza mtu hapo. Na inawezekana yule mama akawa anamwangalia Ayubu kwa namna tofauti. Ayubu, kuna mahala umetenda dhambi kimya kimya, sirini, Mungu amekumbua. Yaani Ayubu, usitaki kunidanganya, Mungu amekumbua malipo duniani. Wewe usiwe mwepesi kusema. Sio kila anayepitia magumu na mabaya ni malipo, sio. Kuna wengine wanapita kwenye amsha amsha, kwenye ulimwengu wa roho kuna vita inaendelea, kuna mashambulizi yanaendelea, na hawajui, na kitu kiko kimya, hakuna majibu, hakuna ndoto, hakuna unabii, hakuna kila, yani kuko kimya ulimwengu wa roho, lakini kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Usiwe mwepesi. Mungu ameshaanza kumlipa malipo duniani. Sio. Ayubu alitembea na rafiki zake, waombaji wenzake, wana maombi, wakamwambia Ayubu, sikiliza, umetenda dhambi, haiwezekani.
Ayubu anajaribu kujielezea, alafu mbaya zaidi, ukikutwa na mabaya, funga mdomo. The way unavyojitetea, ukijielezea, hakuna falsafa utaitumia watakuelewa. Hakuna. Yaani utajaribu ingalau ukae uambie, sikilizeni, kaeni hapo niwaambie. Ayubu alikaa siku nzima anawaelezea. Wanafika mahala mmoja anainuka anasema, Ayubu, umetenda dhambi. Ayubu anaelezea, anaelezea, anaelezea. Baadaye Ayubu akasema, Bwana sikilize, msinisumbue. Akaamua kuachana nao. Kwa nini? Kwa sababu amejaribu kuelezea katika hali aliyonayo na aliyopitia, hakuna anayemwelewa. Na nikwambie hivi, unapokutwa na mabaya, unapokutwa na mambo magumu, usijaribu kumwelezea mtu, hakuelewi. Mwelezee Mungu wako, iongee na nafsi yako, iambie, nafsi yangu na vyote nilivyo navyo, lihimidi jina la Bwana. Tulikuwa na meli sawa, tulikuwa na kondoo sawa, tulikuwa na ng'ombe sawa, tulikuwa na watoto sawa, lakini vimeondoka. Tujikusanye upya tena, maana Mungu ana uwezo wa kugeuza uteka wa Ayubu. Leo natamka Mungu ageuze uteka wako. Utakapoanza kuombea rafiki zako, Mungu ageuze uteka wako. Utakapoanza kuombea ndugu zako, Mungu ageuze uteka wako. Utakapoanza kuombea waliopigwa, nasema Mungu ageuze uteka wako. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya pili, faida ya maombi ya kuombea watu wengine, namba 2, yanajenga nafasi nzuri ya Mungu kuanza kutenda kwako. Yanajenga nafasi nzuri ya Mungu kutenda kwako. Yanaanza kujenga. Unaweza usitendewe leo wala kesho wala kesho kutwa, lakini uwe na uhakika yanajenga nafasi nzuri ya Mungu kutenda kwako. Kwa hiyo unapoanza kuombea watu wengine, maana yake unajenga nafasi, unajenga nafasi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, yanawajenga watu wengine, yanawajenga watu wengine waweze kusimama vizuri kwenye wokovu. Yanajenga watu wengine waweze kusimama vizuri kwenye wokovu. Kwa hiyo maombi yako yana maana. Kuna watu watasimama kwenye wokovu tu kwa sababu ya maombi yako, na hiyo ni kazi kubwa sana, ni kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamwambia Petro, shetani ameniomba. Mungu ndo anasema. Yaani shetani kaenda kwa Yesu, anamwambia Yesu, wewe una wanafunzi wako, ninawaomba. Alafu zaidi sana namuomba Petro, namuomba na Yakobo, namuomba na Yohana. Nataka niwapepete kama ngano. Imagine shetani anakwenda kuomba kwa Yesu. Namuomba mama fulani na mama fulani kwenye ile kanisa, nataka niwapepete kama ngano. Alafu kwenye hilo kanisa hawajui kwamba kuna watu maombi yamepelekwa wapepetwe kama ngano. Alafu kanisa linasimama against na hao watu wanasema, kuna mambo mama fulani na mama fulani wamefanya ya silini, Mungu amewaibisha. Kumbe ni project kati ya Yesu na shetani. Kuna project inaendelea. Ameomba wapepete, yani unaweka kwenye ungo, Kuna wengine mko kwenye ungo lakini udondoke chini. Unapepetwa, alafu mpepetaji yeye mwenyewe haruhusu anguke kwa sababu shida yake ni kukupepeta.
Unapepetwa Januari mpaka Disemba, unapepetwa miaka 3, miaka 4, unapepetwa tu, unapepetwa tu. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila mpango wa kuzimu nasimamisha project zote kwenye ulimwengu wa roho zinazoendelea dhidi yangu, dhidi ya taifa, dhidi ya kanisa, dhidi ya familia yangu, sema nasimamisha kwa damu ya Yesu. Ameomba awapepete kama ngano. Sasa Yesu anamwambia nani? Anamwambia Petro. Anamwambia Petro, sikiliza, shetani ameniomba baadhi yenu awapepete kama ngano, ila Yesu anamwambia hivi, Petro, nimekuombea. Haleluya! Anasema nimekuombea ili imani yako isitindike. Sasa na wewe Petro, sasa waombee na wenzako ili wasije wakapepeteka. Ingawa ameomba sijamkatalia, kama ambavyo ameomba kwa Ayubu hajamkatalia, aliruhusu, lakini Mungu alibaki kwenye engo moja, akakaa na Ayubu akasema, Ayubu kaa sawasawa, kuna project inaendelea na lazima tuimalize project, na mwisho wa siku mahesabu yatatokea. Na nikwambie hivi, kama unamcha Bwana, lolote litakalotokea usiende kushoto wala kulia, nenda msalabani, kimbilie kwa Bwana, kaa na Bwana, mtupigie Bwana. Usiende kusema acha nitafute mganga wa kienyeji, wokovu hauwezi tena, makanisani nimeenda sijapata msaada. Mkimbilie Bwana, kimbilia msalaba. Kuna watu wamekuomba wakupepete kama ngano, na Yesu hakuwazuia. Yesu aliwaachia kwa sababu akijua Yesu kwamba wewe unamtegemea, wewe unamtumaini, na atawaonyesha kazi iliyo thabiti kwamba umeumbwa na amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Na nikwambie, kila aliyeokoka ni mali ya Yesu. Kama hujaokoka basi ni leo lazima uokoke, na kama umeokoka usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi, kaa katika njia ya Bwana. Na nikwambie hivi, itapita asubuhi, utapita mchana, itapita jioni, atakuja mfalme Dario ataita, Danieli mtu wa Mungu, je, umeokoka? Watashangaa kusikia sauti yako tena. Nasema kuna watu sauti zao zinarudi kwenye chati tena, kuna watu biashara zao zinarudi kwenye chati tena, kuna watu maisha yao yanarudi mahali pao tena, kuna watu unarudi mahala pako tena. Walicheza na siku zako, walicheza na maisha yako, walicheza na watoto wako. Mungu anakurudishia miaka yako iliyoliwa na tunuto na polale na madumado. Nasema ni jioni ya leo Bwana atengeneze njia mahala pasipo na njia. Israeli walitembea wakiwa wanaelekea kwenye bahari, kwenye nchi ya ahadi, wakutana na bahari ya Shamu. Ukikutana na bahari ya Shamu, usibadilishe mpango, usibadilishe mawazo, usiende kuanza nimetenda dhambi. Hapana, Mungu yukujaribu ili akuone unampenda, lakini kwenye bahari ya Shamu hiyo hiyo njia itakapatikana. Nasema njia yako ipatikane. Niko leo kutengeneza njia, njia ipatikane, njia ya kazi ipatikane, njia ya biashara ipatikane, njia ya uponyaji wa familia yako ipatikane, njia ya maisha yako ipatikane. Leo niko kwa ajili ya kutengeneza njia mahala pasipo na njia. Bwana atengeneze njia kwa jina la Yesu. Alitengeneza njia jangwani, sembuse wewe. Alitengeneza njia bahari ya Shamu, sembuse wewe. Alitengeneza njia mto Yordani wakapita, sembuse wewe. Nasema ni saa ya kupita. Lazima upite mwaka huu, lazima ufanikiwe mwaka huu, lazima ule unono wa nchi mwaka huu. Kwa nini? Bwana amekusudia mema. Nasema Bwana amekusudia mema. Nasema Bwana amekusudia mema. Na Bwana akikusudia mema, hayupo mwanadamu, hayupo mzee, hayupo kijana, hayupo mtawala, hayupo yeyote ana uwezo kuzuia mpango wa Bwana. Mungu akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Mungu alishasema ndio. Alikufa msalabani kwa ajili yako. Alipokuwa amewamba mtini katika maumivu makubwa, alipaza sauti yake akasema imekwisha. Natangaza iishe kuanzia sasa. Ile kansa iishe kuanzia sasa. Yale magonjwa wakati wa siku iishe kuanzia sasa. Nasema ule ukimwi uishe kuanzia sasa. Ule umaskini uishe kuanzia sasa. Ndoto mbaya ziishe kuanzia sasa. Kukosa kazi kuishe kuanzia sasa. Hali ya mateso iishe kuanzia sasa. Hali ya kulogwa nasema iishe tangu sasa. Pigie Yesu makofi, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Aha, kumbe unapoomba maanake unajenga nafasi ambayo hiyo nafasi au unawajenga wengine waweze kusimama katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninaamuru kwa jina la Yesu, Mungu akufanikishe, Mungu akupiganie, Mungu akushindie, Mungu aifunue kesho yako, Mungu akuonyeshe unakoelekea, Mungu akupe picha ya kule unakokwenda, Mungu akupe taswira ya pale ulipo. Nasema Mungu akupe picha ya kule unakokwenda. Leo naondoa adui zako aliyosema hutafika. Nasema utafika kwa jina la Yesu. Kuna walioapa wakasema hutafika. Kuna walioapa wakasema hutainuka. Kuna walioapa wakasema hutafanikiwa. Mimi naondoa viapo vyao, nami nasimama. Wewe ni mtu nami ni mtu. Wewe ni kuhani na mimi ni kuhani. Wewe ni watumishi wa shetani na mimi ni mtumishi wa Bwana. Nasimama katika zamu yangu katika jina la Yesu Kristo. Nasema utavuka, nasema utafanikiwa, nasema utainuka, nasema utafanikiwa, nasema utakwenda kwenye hatima yako. Hebu sema nitakwenda, sema nitafanikiwa, sema kuanzia sasa wale wote walionizuilia hatima yangu, maisha yangu, achia kuanzia leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya ngapi hiyo tumeanza, tumeingia? Tunaingia faida ya nne. Faida ya nne inasema hivi: yanaponya na kufungua watu waliofungwa na nguvu za giza. Faida ya maombi ya kuombea watu wengine, yanaponya na kufungua watu waliofungwa na nguvu za giza. Yanaponya na kufungua watu wengine waliofungwa na nguvu za giza. Unapoanza rekapaya mandoromo shandiriaba erakapaya mandiria mandoromo shandiriaba eriamakapaya mandiria mama mama, na ileta Tanzania katika mikono yako Bwana. Ni nchi yako Bwana, umeiteua kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu, ambayo ina zaidi ya watu milioni 60 katika jina la Yesu, na zaidi ya makabila 120 katika jina la Yesu, na zaidi ya mikoa 31 na zaidi ya wilaya 120 na kadhaa. Ninaomba Bwana kwa damu ya mwanakondoo iinue Tanzania, ionekane katika mataifa, ionekane duniani kwa damu ya mwana. Unapoanza kuomba hivyo, Mungu anaanza kuachilia uvuvio ndani yako. Unaanza kushuka mpaka chini sana, unaishika misingi ya Tanzania, alafu unainuka na Tanzania. Unapoinuka na Tanzania, Tanzania ikiinuka na wewe unainuka, Tanzania ikiinuka na biashara yako inainuka, Tanzania ikiinuka na uchumi wako unainuka. Leo naamuru kuanzia sasa tuikamate Tanzania kaskazini na mashariki na magharibi, na tuinyanyue juu mbele za Bwana, na kuambia Tanzania ikiinuka, biashara yako inainuka, wanao wanainuka, kazi yako inainuka, na kila ufanyalo linafanikiwa. Haleluya. Tarehe 5 tutakuwa na maombi kabambe hapa ya kuiombea Tanzania. Tutashuka kwenye misingi ya Tanzania. Maandiko yasema mwenye haki. Biblia inasema mwenye haki atafanya nini kama misingi imeharibika? Yawezekana ni mwenye haki kabisa, lakini unakaa kwenye eneo ambalo misingi yake ilishaharibika. Mchungaji, mimi nashangaa, nimetoa sadaka, nimetoa hiki, ninaomba Mungu anisaidie kwenye biashara yangu, nashangaa biashara yangu haifanikiwi. Huwezi kufanikiwa ingawa umetoa sadaka, ingawa ni wewe ni mwaminifu, umemwita mchungaji akaomba kabisa, akamwaga na maji ya upako na maji ya baraka na vyote, lakini kama misingi ya mahala hapo imeharibika, mwenye haki hawezi kufanikiwa, mwenye haki hawezi kuinuka. Lakini Mungu ametoa maelekezo, ametoa maelekezo kwa ajili ya mtumishi wake. Ni saa ya kushuka kwenye misingi ya nchi ya Tanzania, alafu tutaifumua vizuri sana, alafu tutajenga upya. Utaanza kuona wasio na kazi wanapata kazi, wasioolewa wanaolewa, walio wagonjwa wanapokea uponyaji, walioteswa wanafanikiwa tena, wenye kusafiri mtasafiri. Jiandae kama una passport na wewe una maono ya kusafiri nje ya nchi, huu ni mwaka wako. Mungu atafungua milango namna hii.
Itafunguka milango mbele yako. Utashangaa biashara ndogo unayoifanya inakuwa kwa spidi na kwa muda mfupi. Nini? Milango imefunguka. Watu watamiminika kwako kuja kununua bidhaa kwako. Fedha itaanza kujaa. Mahusiano yako na mataifa mengine yataanza kupanda. Utaanza kusafiri kwenda China, utaanza kusafiri kwenda Dubai kufuata mzigo, utaenda misho ya nchi. Kwa nini? Kwa sababu milango imefunguka. Na ni maombi yangu taifa la Tanzania likutambue mwana wa Mungu kwamba ni saa yako, ni majira yako, ni wakati wako. Lakini nakutambuaje? Lazima uombe. Unapoomba maana unajitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa sababu ya jioni hii. Ninalibariki jina lako na kulitukuza. Heshima na mamlaka pokea Bwana katika jina la Yesu. Naomba kwa dakika kama 5 hivi, kila mmoja utaomba. Kila mmoja utaomba, utafungua kinywa chako utaomba. Usijiombee wewe, usijiombee mwenyewe, ombea mtu mwingine. Kama hujui utamwombea nini, weza kumuuliza mtu yeyote hata hapa, nikuombee nini kama huna cha kuombea. Na mimi sina uhakika kama wewe huna kitu ambacho unaweza kusimama ukaomba kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya makusudi ya Mungu, kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Nini ambacho Mungu anataka kufanya, lazima uombe. Unapoomba unamruhusu Mungu ili atende. Usipoomba Mungu hawezi kutenda. Mungu anatafuta mtu atakayelijenga boma, atakayesimama mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi ili alijenge boma. Mungu anasema hakupata mtu huyo. Leo hii mwambie Mungu, mimi nipo, ulikuwa unanitafuta miaka mingi, nishapatikana, ninaomba unipe kibarua. Mungu ataanza kuachia taswira ndani yako, ataanza kuachia picha ndani yako, utaanza kuota ndoto fulani fulani ambazo hazitokani na mlengo wote, lakini kwa sababu tu umeamua kuomba kwa ajili ya jambo fulani, Mungu ataanza kukupa information ili kwamba hizo information usizirikishe, usizitoe ukampelekea mtu mwingine. Mungu anakupa information ili wewe upate kusimama, anakupa picha. Kama umeamua kuombea mtu fulani, Mungu ataanza kufunua picha kwa ajili ya huyo mtu. Sasa ukiona usianze kuogopa ukasema he, ndio yako hivi naacha. Mungu anakusogezea na ana view picha ili unapoomba upate kitu cha kuomba. Manake anakuletea picha au taswira. Ile taswira inapojaa unaanza kuomba kwa sababu tayari kuna maarifa. Mungu anataka kuachilia vitu ndani yako, alafu utashangaa mambo yanaenda sawa sawa. Hebu sema amen. Ninaomba usimame sasa. Naomba usimame. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako jioni hii ya leo. Nimetambua mimi ni hazina katika nyumba yako, katika ufalme wako, vile vile nilivyo. Nami nasimama kwa nafasi yangu katika wakati huu. Imeandikwa, Mordekai akatuma ujumbe kwa Esther, akamwambia Esther, kuna waraka umeandikwa tarehe fulani mwezi fulani kwamba Wayahudi wote walioko Shushani ngomeni watauawa na hakuna mtu awezaye kutengua jambo hili isipokuwa mfalme. Wewe Esther, ingia kwa mfalme uombe dua ili maafa haya, madhara haya, mabaya haya yasitupate. Esther akamwambia Mordekai, ni nani asiyejua ya kwamba mfalme huingia siku 30 akiomba miungu yake, na hakuna mtu yeyote wa ufalme wake au nje ya ufalme anayetakiwa kumuona uso, na akitokea mtu wa aina hiyo kichwa chake hukatwa. Mimi sitaweza. Ndipo Mordekai akamwambia Esther, usijidanganye kwamba wewe utakuwa salama. Ni nani ajuae kama wewe hukujia ufalme kwa majira kama haya? Usiposimama wewe kwa ajili ya Wayahudi wote Wanaotakiwa kuuawa, basi uwe na uhakika Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine, lakini wewe na mlango wa nyumba ya baba yako hamtakuwa salama. Ninaomba leo Bwana, kwa maneno hayo nisaidie Bwana, nichukue nafasi, nichukue nafasi. Umenipa kibali leo, nani ajuae ibada ya leo? Nimekuja kwa kusudi kama hili, kufanya maombezi kwa ajili ya wafalme, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kanisa. Na nisipofanya mimi, basi e Bwana, ninaomba leo nisaidie, ninaomba leo, maana umesema ukatafuta mtu atakayesimama mahala palipobomoka kwa ajili ya nchi ili alijenge boma, lakini hakupatikana mtu. Leo nimepatikana, leo nimepatikana, leo nimepatikana. Ninaomba leo nisimamishe, maana umesema utajiinulia kuhani aliye mwaminifu atakayetenda sawa sawa na nia yako na yaliyo moyoni mwako, na umeahidi kumjengea nyumba na kumstawisha. Niomba unisaidie Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nena mbele za Mungu sasa, kwa damu ya mwanakondoo. Rekapayemendarabashapa periamandoroboshatarababa. Sante Bwana kwa sababu ya neema yako. Sante Bwana kwa sababu ya kibali hiki ambacho umenipa jioni ya leo. Sante Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimeipata jioni ya leo. Bwana umenikusudia jioni ya leo nifanyike baraka kwa ajili ya taifa langu, nifanyike baraka kwa ajili ya mwili wa Kristo, nifanyike baraka kwa ajili ya kanisa la Kristo, nifanyike baraka kwa ajili ya ndugu zangu. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo ninakaribia mbele zako kwenye kiti chako cha rehema, kwa damu ya mwanakondoo ninakusihi Bwana, kwa huruma zako, kwa rehema zako, ninaomba msamaha kwa ajili ya nafsi yangu. Nisamehe Bwana, nitakase uovu wangu pale ambapo nimejikwaa kwa kunena au kwa kutenda. Damu yako Yesu Kristo inisafishe, damu yako Yesu Kristo initakase, damu yako Yesu Kristo inioshe. Ninakusihi Bwana Mungu wa mbingu na nchi, umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajikesha na kuomba na kuziacha njia mbaya, umesema Bwana utasikia kutoka mbinguni, utawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Baba, nakuja mbele zako kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba kwa ajili ya Tanganyika. Kabla ya kuitwa Tanzania ilikuwa inaitwa Tanganyika. Ekapashataraba, ilikuwa inaitwa Tanganyika. Ninaomba rehema na msamaha kwa ajili ya Mjerumani, kwa ajili ya Mwarabu aliyetawala nchi hii akamwaga damu ya watu wasio na hatia, akafanya biashara ya utumwa, kuwauza watu. Ninaomba Bwana rehema kwa ajili yao, rehema kwa ajili yao. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya Wajerumani walioingia kwenye taifa hili wakafanya biashara ya walaghai na dhuluma na kuonea Watanzania. Ninaomba rehema e Bwana, ninaomba msamaha e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana kwa ajili ya Tanganyika, naomba Bwana kwa ajili ya Tanganyika, kwa damu ya mwanakondoo ulimwinua Bwana mwanaume mmoja ambaye alikuwa kijana wakati ule, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, naye ukampa maono juu ya taifa hili, ukampa vision juu ya taifa hili, akasimama kuleta ukombozi, akapitia changamoto mbalimbali, akapitia mambo mbalimbali, lakini ulimlinda e Bwana, ulimsaidia e Bwana ili kuipata nchi, kuitoa mikono mwa watumwa, kwa makono ya koloni, kuwatoa mikono kwa Waarabu, katika jina la Yesu. Nawe Bwana ukamsaidia Tanzania ikapata uhuru mnamo mwaka 1960 na kusihi Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba Bwana kwa ajili ya rais wa awamu ya kwanza Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abedi Karume, katika jina la Yesu wa Zanzibar. Naomba rehema kwa ajili ya Zanzibar, naomba kwa ajili ya mabaniani, kwa ajili ya sultani. Masultani waliingia wakatawala kwa utawala wa kisultani. Ninaomba rehema.
E Bwana, kwa ajili ya uovu uliotendeka, vita iliyotokea, damu zilizomwagika kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya ukombozi. Ninaomba rehema Bwana. Kuna watu wamepoteza maisha yao, kuna watu walipoteza kazi zao, ndugu zao, kwa ajili ya kutetea uhuru, kutetea ukombozi, kusema kwa ajili ya ukombozi wa taifa. Ninaomba rehema Bwana, kwa kila uchawi uliofanywa kwenye taifa hili, kwa ajili ya kila uovu uliofanywa katika taifa hili, katika kupigania uhuru, kupata haki. Bwana, kuna wengine waliingiza uganga na ushirikina. Ninaomba rehema kwa ajili ya ardhi ya Tanzania, ninaomba rehema kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Haitoshi Bwana, walikuja watu wa dini nao Bwana wakatenda yao, wakafanya yao yasiyofaa, wakaibisha msalaba. Ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema e Bwana. Nasimama kama Mtanzania, kama Mtanzania mwenye umri wa miaka 43, nasimama e Bwana kwa damu ya mwanakondoo, nikitafuta haki yetu, nikitafuta misingi ya nchi, maana umesema Bwana, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Naomba kwa ajili ya misingi ya Tanzania, naomba kwa ajili ya misingi ya Tanzania, misingi iliyotengenezwa vibaya, Bwana ingilia kati, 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 Jehova ingilia kati, Jehova ingilia kati, pigana mwenyewe Bwana, kwa neema yako, kwa rehema zako, kwa kibali chako, kwa upendeleo wako Bwana iponye nchi, Bwana iponye nchi, viongozi wa nchi waponye katika jina la Yesu, viongozi wa vyama vya kisiasa waponye e Bwana, viongozi wa mashirika mbalimbali ya umma waponye e Bwana. Barika pashenderiaba eriamakapa yamandoro eriamanderiamakapa. Ponya kanisa la Tanzania katika jina la Yesu, ponya Upentekoste. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya wazee wawili, Moses Kulola pamoja na Lazaro waliokuwa waasisi wa baba wa imani kwa ajili ya Upentekoste Tanzania, wakaanzisha kusanyiko la kimungu Tanzania kwa damu ya mwanakondoo, ikaitwa Assemblies of God katika jina la Yesu. Naomba rehema, naomba msamaha kwa ajili ya imani ya Tanzania, kwa ajili ya imani ya Watanzania, kwa ajili ya imani ya Kipentekoste, kwa damu ya mwanakondoo. Ondoa uovu Bwana, ondoa dhambi Bwana, tengeneza boma, maana palipovunjika leo nasimama kujenga upya, najenga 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 upya katika jina la Yesu. Kuna watu walikuja na uamsho, lakini uamsho wao ulikuwa na maslahi yao, sio maslahi ya Kristo, sio maslahi ya Roho Mtakatifu. Na kusihi Bwana, kwa rehema zako, kwa neema yako, simama Bwana kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Rekapashanderiaba eriamandoroboshapa. Ninaomba Bwana kwa ajili ya kanisa la Injili inayobadilisha, naomba kwa ajili ya waumini wote wa kanisa hili, neema yako na mkono wako, baraka zako, ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Rekapashandaraba rakapashataraba periamandoroboshataraba katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana. Ziwe na mimi baraka zako, ziwe na mimi kwa mkono wako Baba umenibariki, kwa mkono wako Baba umenibariki, baraka zako, baraka zako ziwe na mimi, amani yako iwe na mimi, baraka zako ziwe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako ziwe na Tumtolee Bwana. Kuna kitu kimefanyika, kuna kitu kimefanyika. Nasema kuna kitu kimefanyika. Utaanza kuona maachilio. Kuna eneo la maisha yako litaachiliwa, kuna eneo la baraka yako litaachiliwa. Shika sadaka yako sasa nzuri, ambayo utamwambia Bwana, kwa sadaka hii niweke panapo nafasi. Mungu atakuweka panapo nafasi. Baba Mungu, nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya sadaka hii iliyoshikwa mkononi mwa mtu huyu, naomba ubariki, mweke mahala panapo nafasi yake, iwe mbegu ya ukombozi wa familia yake, imjue Kristo, familia yake ikaponywe na magonjwa yasiyofaa katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Basi tumtolee Bwana.
Namshukuru Mungu